Yeye atawanunulia kilo nzima. Sasa hivi utanenepa, utatoka shavu kijana, sawa? Utatoka shavu.
Ah, mzee.
Mzee kitu gani?
Mzee, mimi sijakulipa kodi mzee, mkataba wako huu hapa mzee wangu.
Nenda kalale, umelipiwa.
Siku nyingine ukirudia ujinga kama huu, dunia nzima itakuja kunilaumu.
Kwa hiyo unaenda kwa huyo mwanamke wako aliye mzuri kama malaika, si ndio hivyo?
Sasa kumbe jibu unalo.
Dada, ndio umefikia huko?
Ndio hivyo mdogo wangu, hapo alipo anaenda kulala kwa mwanamke mwingine.
Mama, mkiendelea kupigana tena nitaondoka.
Usiseme hivyo mwanangu, haya yataisha tu.
Ndio nishasema nitaondoka.
Inuka dadangu.
Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia.
Nahitaji ni mwanaume wako gani katulipia kodi?
Mume wangu, hilo jambo ni geni masikioni mwangu. Ninachokumbuka mimi, mwenye nyumba alikuwa akinidai kodi huko nje na kupiga kelele. Nikajishusha na kumwambia maneno mazuri akanielewa. Nikaingia ndani, lakini hilo swala la kulipiwa kodi silijui.
Mwenye nyumba.